Wabunge sita wamepatikana wakiwa na virusi vya korona humo nchini, na hili limethibitishwa na Wizara ya Afya, huku ikibainika kwamba hulka na tabia za waheshimiwa za kutozingatia masharti ya kudhibiti COVID-19 ni baadhi ya sababu zilizochangia wao kujikuta katika hali inayoshuhudiwa kwa sasa. Helen Aura na mengi zaidi.
Sio mara moja, sio mara mbili au matatu. Wizara ya Afya imetoa onyo kwa viongozi wa kisiasa kukomesha ukaidi na mapuuza ya masharti ya kudhibiti maambukizi ya korona. Kutokana na visa vilivyoripotiwa leo, ni dhahiri kuwa ugonjwa huu haubagui kwa msingi yoyote, iwe ya rangi, kabila au cheo. Na sasa waheshimiwa sita wameambukizwa. Hata hivyo, raia yeyote yule ana haki ya kujua hali halisi ya viongozi wao.
I do not know why it is important to know how many parliamentarians have tested positive. Because in a way of fighting stigma, it is not important that we know how many bishops have turned positive, how many judges have turned positive. We've urged again and again individual responsibility.
Katika mkutano huu wa Kakamega, Wakenya wengi walitagusana huku wakipuuza masharti ya Wizara ya Afya na badala yake kuzingatia hamu ya kuwaona na kuwasikiza viongozi wao. Viongozi hao kwa upande wao wanasisitiza kuwa walifuata masharti yote.
And what we did in Kakamega is that we made sure that the press, your people inspected the premises to find that, to establish that there was proper distancing as required. That hall that we were using can accommodate 2,000 people, and we had only 240 people there. You can't say that a meeting in Kakamega, you got it there because you were in the meeting. You can get it anywhere. Yes.
Serikali imeendelea kuwasihi Wakenya kufuata masharti yaliyowekwa, kwani ni jukumu la kila Mkenya kujikinga, lakini ukaidi ni nyumba ya njaa. Huko Nyeri, zaidi ya watu 40 walitiwa mbaroni kwa kukiuka masharti ya kudhibiti maambukizi ya COVID-19 kwa kujifungia katika baa na kunywa pombe katika eneo la Ruringu. Waliokamatwa walikuwa wamejifungia katika baa ya kambi ya polisi ya Utawala na baadhi kwenye magari yaliyokuwa yameegeshwa nje na wamezuiliwa huko kituo cha polisi cha Nyeri. OCS aliyeongoza operesheni hiyo alisema waliotiwa mbaroni watalazimika kuingia karantini kwa siku 14. Helen Aura, NTV.